Coach, game is over. What's your comment?
Very happy for the win. I think it was a very tough game. In first half was a very good game. We created 3-4 chances. Ihefu created as well 3-4 chances. In the second half, we improved a lot. I think we dominated the game in the second half, even if not too much goal occasion, but Ihefu defending very well. I told the player to be calm, to play, be very careful with the counter-attack, with the transition of Ihefu, and they didn't create nothing. And in the last 30 minutes, I think physically we more stronger than them as well. And we score a goal and we win the game. I think it's very well deserved. But let me congratulate Ihefu because they did a fantastic game. It was very good. They player, they fighting very much, and I think it's good. Unlucky, and I sorry to say that, I say when I win him, but the condition of the pitch is not the best to play a very good night, a very good kind of football. It was difficult for both teams. But I think it's the show is not much better is for the pitch. But anyway, hongera sana to my player because they fighting as well. They show maturity for handle all the moments, and we win and we are in the final.
Coach, first half of extra time, you put Farid Mussa inside the game. Second half, you substitute and put Bakari Mwamnyeto. Was that a tactical substitution?
Yeah. I say sorry to Farid because they put two striker and they play always long balls. I need to put three central defender, and I need to take one player from the side because we play like 3-5-2. And I say sorry to take, I don't like, I didn't like. I say sorry, but Farid is a very good professional, I understand.
You seem to struggle to play against the power play which you have implemented in today's game.
Struggle for?
You seem to struggle to play against the power play system which you have implemented in today's game. How was hard to take that out?
It's hard, it's hard. I think all the last game we play, a lot of things coming to make a defensive system like that. They fighting is not easy to find the space. But I think we were more struggling to play for the pitch condition. Because player like Aziz Ki, Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Guede, all these players who can play with the ball in the feet was very difficult.
Coach, thank you.
Safi.
Kwa kocha mwingine.
Mwingine?
Dakika 90 zimetoka sare, 120 zimeondoka katika mashindano. Kwa ujumla mchezo unaozungumziaje?
Ya, mchezo ulikuwa mzuri, tunasikitika kwa sababu tumetoka, lakini game ilikuwa nzuri. Tumepambana kadri ya uwezo wetu. Nafikiri mechi ilikuwa kiufundi zaidi. Ni makosa machache tu ambayo yameweza kutokea katika game na goli moja limeamua matokeo.
Mmoja wa wachezaji ambao alikuwa na performance nzuri leo ni Kevin Nashon, umemsubstitute kipindi cha pili, ambaye alikuwa anaonekana kutrack mikimbio ya Aziz Ki, na Aziz ameingia kwa ndani kwenye extra time. Ile ilikuwa unamuokoa asipate second yellow na kuepuka red card, ama ilikuwa ni sababu ya
Nafikiri umejijibu, ushajijibu tayari.
no, ulimuokoa asipate yellow card ambaye alikuwa anamtrack Aziz. Ilikuwa ngumu kumweka player mwingine ambaye atamtrack Aziz chini.
Hata tulomuingiza amefanya hiyo kazi, umeona kwa sababu amefunga, lakini mpira huwezi kumkaba hata kama alicheza wakati yupo Nation, lakini alikuwa vile vile anakosa nafasi. Kwa hiyo ndio mpira unavyokuwa.
Young Africans wametoa mchezo mzuri sana na wao condition ya uwanja kwa haijawa nzuri kwenye in terms of playing na ku take possession. Kwako ilikuwa rahisi kuweka mifumo yako kwenye mazingira ya uwanja huu?
Nafikiri uwanja wote tumecheza umo umo, ndio uwanja wetu. Labda sana sana tungeleta magodoro tuyatandike hapo ndo kidogo ingekuwa tofauti. Lakini uwanja ndio huo wa mechi, umeona? Kwa hiyo mimi kwa sababu nimefungwa siwezi kutoa kisingizio cha uwanja. Lakini nawapongeza wachezaji wangu, wamecheza mechi moja nzuri sana. Kwa hiyo sina cha kuwadai.
Kwa aina ya mpira ambao mmecheza hasa.
Mwalimu, asante sana, asante sana mwalimu. Asante. Asante. Asante jamani, mwalimu. Njoni hapa jamani, muda.